Haya ambayo yataenda moja kwa moja katika kiti cha enzi cha Baba yetu aliye mbinguni na kusikia vinywa vya watu wa mwabudio katika roho halisi. Amen. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba uyapokee maombi yangu na uyasikie maombi yangu siku ya leo. Yesu nisaidie. Amen. Ninaomba kabla tujaenda kuingia katika haya maombi, Roho Mtakatifu achukue nafasi kubwa sana ndani ya mioyo yetu na kutusaidia kuomba kwetu. Amen. Wingu la Roho Mtakatifu likafunike mawazo yetu, miili yetu, ndimi zetu na hatua zetu. Amen. Na tunapozungumza kwa wale walioko makini katika ulimwengu wa kiroho, kuna mambo ambayo watayaona wakati tukiendelea na maombi haya. Amen. Kwa hiyo ukae sawa sawa, ni maombi ya dakika chache, lakini yanaenda kuleta matokeo makubwa sana. Ninaomba utanisomea kile kitabu cha Zaburi ya 125 na mstari ule wa kwanza, wakati umesimama hivyo hivyo, na ufungue moyo wako vizuri.
Nitasoma kitabu cha Zaburi ya 125 na mstari wake wa kwanza. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika, wakaa milele. Amina.
Watumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Utanisomea na kile kitabu cha Zaburi ya 120 mstari wa kwanza mpaka ule wa mwisho, na usikilize vizuri.
Nitasoma kitabu cha Zaburi ya 120 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika shida yangu nalimlilia Bwana, naye akaniitikia. Mstari wa pili. E Bwana, uiponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ndimi na ulimi wa hila. Mstari wa tatu. Akupe nini, akuzidishie nini, ewe ulimi wenye hila? Mstari wa nne. Mishale ya mtu hodari iliyochongoka pamoja na makaa ya mretemu. Mstari wa tano. Ole wangu mimi, kwa kuwa nimekaa katika Mesheki na kufanya maskani yangu katikati ya hema za Kedari. Mstari wa sita. Nafsi yangu imekaa siku nyingi pamoja naye aichukiaye amani. Mstari wa saba na wa mwisho. Mimi ni wa amani, bali ninenapo wao huelekea vita. Amina.
Utasoma na Zaburi ya 121.
Nitasoma kitabu cha Zaburi ya 121 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Mstari wa pili. Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mstari wa tatu. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Mstari wa nne. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Mstari wa tano. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni mvuli mkono wako wa kuume. Mstari wa sita. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Mstari wa saba. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Mstari wa nane na wa mwisho. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amina.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako takatifu. Tunaomba lichukue nafasi sasa kwa ajili ya wateule wako na utukufu wako. Kwa jina lako Yesu, amen. Inua mikono yako sasa, fungua moyo wako wa ndani kwa kupitia neno hili Fungua moyo wako wa ndani kwa kupitia maneno haya matakatifu. Sema, E Bwana Yesu, asante kwa kunipa nafasi hii kusimama mbele yako tena. Najua Yesu una uponyaji kwa ajili yangu na kwa ajili ya familia yangu na kwa ajili ya ukoo wangu. E Yesu, wewe ni kioo kwangu na kimbilio langu. Wengine tuko hapa tumelaaniwa na laana za kiukoo, na hizo laana zina uhalali kwenye koo zetu. E Yesu, ninaomba utakaso kupitia neno lako hili. Ninaomba utakaso kupitia neno lako hili. Nimekosa, nimekosa. Yesu nihurumie. Ninayasema yasiyofaa kwako, nimeyatenda yasiyofaa kwako, nimeyafanya yasiyofaa kwako. Nirehemu Baba, nimeyaona yasiyofaa, nimesikia yasiyofaa, nimekosa Yesu kwenye maisha yangu haya. Kwa sababu ya matendo yangu, jina lako linatukanwa bure. Yesu nisamehe. Ninaleta familia yangu. E Yesu niponye. Ninatubu makosa yao. Yesu tumekosa. Ninaleta kanisa lako, ninaleta na viongozi wake. Nimekosa, tuhurumie. Ninawaleta Watanzania wote, makabila yote ya Tanzania. Baba uturehemu. Nimekosa, nimekosa. E Yesu, kwako ninalia, sina mwingine tena awezaye kunisamehe. E Yesu, mawimbi mazito yanapiga na yanapiga chombo changu, yanapiga Yesu. Mimi ni mengi sana, nimeshindwa Bwana. Ninaomba unisaidie, ninaomba uniongoze, ninaomba unitakase. E Yesu, takasa moyo wangu, takasa nafsi yangu, takasa mawazo yangu, takasa matendo yangu, takasa mwili wangu, takasa amani yangu kwa damu yako takatifu. Naliitia jina lako leo, likatende Yesu. Sina mpenzi mwingine wala rafiki mwingine, wote wametengwa. E Yesu, ninaomba unirehemu. Nimekuwa kama mtu ashukaye kaburini, nami sina tena thamani. E Yesu nitakase, E Yesu nioshe. Nimesikia habari zako, wewe ni mwema sana. Nirehemu Yesu. Naomba Yesu usijifiche leo, unisamehe, uniokoe. E Yesu, shuka unisaidie sasa, utawale na maisha yangu na unikomboe na nafsi yangu kutoka katika makaburi, makaburi ya ukoo. E Yesu, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili yako wewe mwenyewe. E Yesu, ninaomba unihurumie sasa. Takasa moyo wangu, takasa nafsi yangu, takasa mawazo yangu, takasa mwili wangu. E Yesu, ulisema katika neno lako, utapigana na wanaopigana nami, utateta na wanaoteta na mimi. Sema na wale wanaosema na mimi, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu, naomba unitakase, nirehemu Yesu. Ikiwa ukoo wangu, kabila langu lina mlango wote wa uovu, ninaomba unirehemu leo Bwana, nitakase Yesu, maana wewe utabeba hatima ya uzao wangu, hatima ya maisha yangu, hatima ya watoto wangu, hatima ya familia yangu. E Yesu, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu niongoze, Yesu nisimamie kwa neema yako na kwa nguvu zako. E Yesu, ninaomba unibariki leo, ninaomba unisaidie leo, niondolee kila vita ya shetani, kila vita ya familia, kila vita ya kazi, kila vita ya tabu inayoandama maisha yangu, kila roho za koo zilizozuia maisha yangu yasiende mbali, nisiolewe. Roho za koo zilizozuia masomo yangu, roho za koo zilizozuia kazi yangu, huduma yangu, kwa jina la Yesu Kristo. E Yesu, nakukaribisha, ulitakalo ulifanye, maana watu wako tuko mahali hapa. E Yesu, ninaomba useme kwangu, tenda juu yangu, onekana juu yangu. Yesu.
Yesu, ingilia kati kuwafungua wale ndugu zangu, maana walifungwa na koo zao, walinenwa sana kwenye koo zao. Roho za koo zilizokuwa na uhalali tunazikataa, tunakataa huo uhalali zilizokuwa kwenye uchumi wetu, zilizofunga uchumi wetu, zilizokamata uchumi wetu, hizo roho za koo tunakataa huo uhalali, tunatoa huo uhalali wa kumiliki maisha yetu, wa kumiliki uchumi zetu. Ee Yesu, koo zilizozuia njia zangu za mafanikio, roho zilizozuia hatima yangu ya mafanikio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naharibu hizo roho kwenye koo zangu, kwenye kabila langu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo roho zilizonena mabaya juu ya maisha yao, hizo roho zilizonena mabaya juu ya familia yao, hizo roho zilizonena mabaya juu ya watoto wao, juu ya kazi zao, juu ya maendeleo zao, hazina mamlaka, hazina uwezo, hazina nguvu, kwa jina la Yesu aliye hai. Hizo koo zilizonena mauti ndani ya maisha yao, mauti ya kibiashara, mauti ya kimwili, mauti ya kiroho, Yesu mtakatifu, shuka unisaidie sasa. Nena na kila koo iliyotawala kwenye maisha yao, ikaharibu maisha yao, ikaharibu kazi zao, ikaharibu maendeleo yao, kuanzia masaa haya, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Yesu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi sasa. Roho Mtakatifu, ingilia kati sasa. Kila falme ya giza itokanayo na ukoo wangu, kila falme za mashetani zinazotembea juu ya baraka zangu, hazina mamlaka, hazina uwezo, hazina nguvu. Roho za hila kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, roho za hila kwenye masomo yangu, roho za hila kwenye mahusiano yangu, roho za hila kwenye mwili wangu, hazina nguvu, hazina mamlaka, hazina uwezo. Ziachie leo, ziachie maisha yao, ziachie leo, ziachie baraka zao, ziachie leo, ziachie mahusiano yangu, ziachie leo, ziachie familia yangu. Kila ufalme wa shetani uliosimama juu ya familia yetu, tumeshindwa kusaidiana, tumeshindwa kuwa na maelewano, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, hizo roho za vita zilizosimama ndani ya familia yetu, hizo roho za mapambano zilizosimama kwenye uchumi wa familia, hazina mamlaka, hazina uwezo, kwa jina la Yesu zitoke sasa, ziachie nyota ya familia, ziachie baraka za familia, ziachie maendeleo ya familia, ziachilie mipango ya familia kwa jina la Yesu aliye hai. Kila ufalme wa giza uliotawala juu ya familia yetu, ulioshuka juu ya familia yetu kutoka kuzimu, malkia wa bahari, malkia wa nchi kavu, kuanzia majira haya, kwa hamna mamlaka tena, hamna uwezo tena juu ya familia yangu, juu ya nyumba yangu, juu ya watoto wangu, juu yangu mimi mwenyewe, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, shuka unisaidie, tembea katikati yetu, ng'oa lile jiwe, jiwe la kondeni, jiwe la mapepo waliloliweka katikati ya nyumba yetu, katikati ya sehemu ya kazi, katikati ya eneo la biashara. Yesu nisaidie leo, kila za biashara, chuki za biashara, fitina za kwenye ofisi zilizotawala kwenye maisha yangu hazina mamlaka. Roho za kushindwa ndani ya ofisi yangu, roho za kushindwa kwenye mahusiano, roho za kushindwa kwenye biashara, roho za kushindwa kwa magonjwa, kuanzia leo hazina mamlaka, hazina uwezo, hazina nguvu, hazina uwezo, hazina nguvu. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka za Yesu, wewe roho ya kushindwa, achia, achia, achia maisha yangu, achia, achia, achia amani yangu, achia, achia, achia nyota yangu, achia, achia, achia maendeleo yangu. Roho za kufeli leo unaachia, unaachia familia. Roho za makarakano unaachia familia. Achia baba yangu, achia mama yangu, achia ndoa yangu, achia ndugu zangu. Roho za vita, toweka, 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 Ndani ya familia yangu, ndani ya nyumba yangu. Wewe mzimu, wewe waganga wa kienyeji, wachawi, hamna mamlaka ndani ya familia yetu, pale kijijini mpaka mijini. Wewe mzimu unayenifuatilia kwenye uzazi wangu, wewe mzimu unayenifuatilia kwenye nyumba yangu, wewe mzimu unayenifuatilia ofisini kwangu, hauna mamlaka, hauna uwezo. Toweka, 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 toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka za Yesu, kwa uwezo wa Yesu. Roho ya mizimu toweka, toweka, toweka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya Yesu. Achia watoto waende shule, roho za madeni toweka, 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 toweka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka za Yesu. Nakataa kuonewa na nguvu za giza, nakataa kuzuiwa na roho za vita, roho za unafiki, roho za matatizo. Achia, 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 achia kila roho chafu inayonifuatilia kwenye ulimwengu wa roho, kila giza la mashetani linalonifuatilia kwenye ulimwengu wa roho, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Magonjwa sugu, magonjwa sugu yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Yesu leo yanawezekana. Presha achia, kisukari achia, tumbo achia, uvimbe leo achia, leo achia, achia, achia kila ugonjwa ndani ya mwili wangu, sio sehemu yake. Kuanzia sasa toka, teketea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ugonjwa kwenye maisha yangu, ugonjwa uliotumwa kwenye ukoo, sasa hivi toweka, toweka. Roho ya mauti inayokula familia, mauti ya kuzimu inayotesa familia, mauti ya kizimu inayotesa familia, haina mamlaka, haina nguvu. Teketea wewe mauti, toka kwenye ukoo wetu. Mauti za ajali, mauti za kisukari, mauti za presha, mauti za presha, mauti za magonjwa, mauti za vifua, mauti za homa, achia, achia, achia ndani ya familia. Leo unatoka, leo unatoka, leo unatoka, leo unatoka, leo unatoka. Jina la Yesu, jina la Yesu. Mliozuia tusiendelee, mliozuia tusifanikiwe ndani ya familia yetu, leo mnaachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Wewe joka, wewe joka, wewe joka, toweka, toweka, toweka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Toweka sasa, toweka sasa, toweka sasa, toweka sasa. Moto wa Yesu, moto wa Yesu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi. Roho Mtakatifu, chukua nafasi kwenye maisha yangu. Kila takataka iliyokuwa ndani yangu sasa iachie, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Toweka, toweka, toweka kwenye kizazi, achia chuma ulete, achia chuma ulete, achia, achia moto, moto, moto wa Yesu, moto, moto, moto wa Yesu, moto, moto, moto wa Yesu, achia chuma ulete, achia pesa, achia pesa, achia pesa, achia nipate kazi, achia nipate kazi, achia nipate maendeleo, achia nifanye biashara, achia nafasi yangu pale kazini, maadui wa kazi, maadui wa ofisini, toweka, Wewe uchawi ndani ya biashara yangu, ndani ya ofisi yangu, toweka, toweka, toweka. Wewe uchawi ndani ya ofisi yangu, ndani ya biashara yangu, toweka, toweka, toweka. Uchawi toka pale ofisini leo, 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 moto, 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 tawanyika, tawanyika. Pepo kwenye ulimwengu wa kiroho unayefunga biashara, unayefunga wateja, unayefunga nisipate kazi, unayekataa nisiajiriwe, achia CV zangu, achia CV zangu, achia CV zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto unashuka, moto unashuka, choma, choma kila adui, choma, choma nguvu za giza. Yesu wa msalaba, Yesu mwenye mamlaka, Yesu mwenye uweza, Yesu mwenye neema, Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye mamlaka, Yesu mwenye uweza, shuka sasa, onekana sasa, jidhihirishe sasa. Asante Baba, asante Mtakatifu, asante Jehova, asante Mfalme, asante mwenye nguvu. Moto, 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 moto. Fumba macho yako. Tayari hapa kuna watu ambao Yesu anasema nao walioteswa kwenye kazi zao. Kuna watu ambao Yesu anasema nao waliozuiwa wasizae, waliozuiwa wasiolewe, waliozuiwa wasipige hatua. Neno la Bwana liko juu yako, limeshuka sasa. Tayari kuna moto unatokea, tayari kuna mipango ya Mungu ndani ya maisha yako, anaiachilia, anaiachilia. Hizo roho za ila zinaachia, zinateketea, zinaondoka. Inua mikono yako, endelea kuomba sasa. Roho wa Bwana ameshuka hapa. Kuna watu wataita maisha yao, Yesu atasikia sasa, Yesu atasema nao sasa. Wapi sauti yako mbele za watu? Roho Mtakatifu anachukua nafasi hapa. Tayari kuna watu wataita kwa sauti hapa leo, wataona matokeo. Watu Yesu anashuka, anaenda kuwasaidia leo pale walipoonewa na vile vitu vinasababishavyo uonevu, leo vinakuachia. Ninamwona Yesu wa msalaba anashuka, anakutetea sasa, anakutetea sasa, anakutetea sasa, anakutetea sasa, anakutetea sasa, kwenye ile ndoa, kwenye yale mahusiano, kwenye ile biashara, kwenye ile kazi. Asante, endelea kunena sasa, endelea kuongea. My Lord, mbingu zimefunguka kwa ajili yako wewe, zimefunguka kwa ajili ya maisha yako, zimefunguka kwa ajili ya mwili wako, zimefunguka kwa ajili ya matatizo yako. Asante. Ndio, jaribu kusema na Bwana, aonekane sasa, ajidhihirishe sasa, ajitukuze sasa kwenye maisha haya. Kuna jambo linaendelea, kuna jambo linatokea. Ita Yesu, ita, ita, usiogope. Tayari anasikia yale maneno yako, tayari anasikia yale maisha yako yaliyoteseka. Anaona pale ulipozuiliwa, ameshuka sasa, anakusaidia sasa, anakuponya sasa, anakuongoza sasa, anakubariki sasa. Nashangaa wewe ambaye hauoni neema ya kutamka, tamka jambo kwa sauti yako. Kuna yale majoka yatateketea, kuna yale majoka yataenda, kuna yale majoka yataachia ile familia, yanaachia ile familia, yanaachia yaliyomeza kizazi, yaliyomeza hatima yako, yaliyomeza baraka zako, yaliyomeza nyumba yako. Tayari unasikia kuna kitu Yesu anaongea na wewe, kuna kitu Yesu anasema na wewe kwenye ile mikono yako, kwenye kile kizazi chako, kwenye yale mahusiano yako. Oh, my Lord, kuna watu wako hapa wamekuwa na vita kubwa kazini, Yesu anaingilia sasa. Kuna watu ambao wako hapa wamekuwa na vita kubwa ya kifamilia, hakuna anayeona mwenzake, hakuna mawasiliano na mwenzake. Leo Yesu anatenda hapa. Waliopotezana na wewe kwa miaka mingi ndani ya familia, ninatamka leo mahusiano yarejee, amani za familia zirejee, furaha za Familia zirejee, matokeo ya maisha yako yarejee. Endelea kuomba sasa. Yesu anakusaidia hapa, Yesu anakusaidia hapa, Yesu anaonekana hapa, Yesu anajidhihirisha hapa. Utukufu wa Bwana umejaa ndani ya maisha yako, utukufu wa Bwana umejaa ndani ya maendeleo yako. Yesu hajakuacha na wala hatakuacha na wala hatasimama wala hatakaa wala hatalala wala hatasinzia mpaka haki yako iweze kupatikana, ile haki yako ya msingi, haki ya biashara zako, haki ya maendeleo yako, haki ya masomo yako. Ni haki yako kusoma, ni haki yako kuolewa, ni haki yako kuoa, ni haki yako kujenga, ni haki yako kupanda, ni haki yako kuendelea. Yesu ashuke mzima mzima hapa. Asante, asante Bwana, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Roho shuka, Roho shuka. Tayari Roho Mtakatifu atashuka ndani ya kanisa. Kuna watu watamwita Bwana sasa, naye atawasaidia kuugua. Haya, ita ile kazi, ita ile biashara, ita yale maendeleo, ita yale matokeo. Asante. Kuna watu watatamka hapa kwa mioyo ya ndani kabisa, wataona matokeo, wataona matokeo, wataona eba, wataona matokeo. Paza sauti yako mama, Roho Mtakatifu anashuka tayari, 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 tayari. Chochote unachojisikia kusema, sema. Yesu yuko mahali ulipo, Yesu yuko mahali ulipo, Yesu yuko hapo ulipo, hapo ulipo. Anasikia yale unayonena, anasikia yale unayoongea. Heri yako mwenye kupata kibali hichi cha kunena kwa ujasiri. Yesu yupo, ongea hapo ulipo, malaika wanasikia. Tayari, tayari. Ongea juu ya wale watoto, ongea juu ya yule mume. Yesu yuko hapo hapo ulipo. My Lord, my Jesus, Jesus, pokea, pokea, pokea mahitaji yako ya siku hii ya leo. Pokea baraka zako kutoka kwa Bwana. Pokea amani yako kutoka kwa Bwana. Pokea mama, pokea amani ya ile kazi, pokea amani ya ile biashara, pokea, pokea. Wale waliokudhulumu hawana nafasi tena, tunatamka moto juu yao, tunatamka moto juu yao. Wale waliotapeli ile shamba, lile shamba, hawana kibali. Pokea moto wa Yesu. Wale waliodhulumu yule mjane, yule yatima, achia haki za yatima, achia haki za mjane kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba mimi ni Bwana, mimi ni Bwana. Haleluya. Kuna watu wanasalimisha ile haki yako, kuna watu wanasalimisha ile haki yako, wanasalimisha. Ninatamka sasa, wasalimishe zile baraka zako, wasalimishe ile amani yako. Endelea kuomba. Endelea kuinua Bwana, endelea kumwambia Bwana, kuna matokeo yanatokea hapo. Kuna hati miliki ya maisha yako ilizuiliwa isionekane. Kuna hati miliki ya baraka zako ilizuiliwa isionekane. Wako watu kwenye ndoa hawana amani kabisa hapa. Kuna mabinti wako hapa wamejitunza vizuri, lakini hawaoni matokeo. Yesu anawagusa sasa. Wako wamama hapa walilea watoto wao vizuri kabisa, ila hawaoni matokeo ya watoto wao. Wamegeuka kuwa tabu, wamegeuka kuwa shida. Leo Yesu anagusa yule mtoto popote pale alipo, anamwita kwa jina lake, hiyo nafsi yake itoke kwenye Hiyo nafsi yake itoke kwenye mateso. Kuna wadada na wababa na vijana wanajibidiisha sana katika kazi za mikono yao, ila waoni matokeo. Yesu yuko hapo kwenye kazi za mikono yako. Sasa hivi ninavyoongea, kuna jambo analifanya, iwe ni kwenye biashara yako, hapo hapo ulipo kuna jambo analifanya, iwe ni kwenye nyumba yako, hapo hapo natamka kwa jina la Yesu afanye jambo hapo, kwa jina la Yesu alete matokeo hapo, kwa jina la Yesu abariki hapo, kwa jina la Yesu afungue milango hapo. Ulikuwa uheshimiwe kwenye hiyo nyumba yako, heshima irejee sasa. Ulikuwa uheshimiwe na wale watoto wako na ile jamii inayokuzunguka pale kwenye biashara, pale kazini. Leo Yesu anakuzingira, anakuzingira hapo. Natamka jambo litokee, wateja kaskazini, wateja mashariki, wateja magharibi, watokee, watokee, watokee. Kila tenda iliyokwama leo ionekane, kila tenda iliyozuiwa leo itokee, leo itokee kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu lenye mamlaka. Vibali vilivyozuiwa Yesu aonekane sasa, vifunguke kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kibali kilichozuiwa kwenye maisha yako kipatikane. Yesu wewe nisaidie sasa, Yesu wewe nisaidie sasa. Nahitaji watu wanaotamka kwa vinywa vyao wataona matokeo. Yesu nisaidie, nisaidie. Endelea kusema kwa sauti, Yesu nisaidie. Endelea kutamka kwa sauti, Yesu nisaidie. Endelea kunena kwa sauti, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Tayari kuna neema ya Bwana inaachilia juu yako. Kinachomshangaza Bwana ni namna unavyotamka. Kama una tatizo, asante, inua mikono yako. Kuna watu wenye shida zao watatamka kwa ujasiri hapa, watapambana kwa ujasiri hapa, watafungua vinywa vyao, vitakuwa moto kwa wachawi wa maisha yao. Haya, tayari, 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 tayari. Roho wa Bwana anachukua nafasi. Asante Yesu kwa ajili ya maombi haya, asante Yesu kwa ajili ya maombi haya na neno hili alfajiri ya leo, na kwa jumla ya watu wote wanaonitazama, wanaosikiliza, walioko ibadani hapa na vijijini, kwa kuwa naamini sasa kuna matokeo nayaachilia, kuna matokeo yanatokea baada ya maombi haya na hata saa ya maombi haya, popote pale, pokea matokeo, pokea matokeo, pokea matokeo, pokea matokeo, pokea matokeo. Unayesikia, pokea matokeo. Unayeomba, pokea matokeo. Unayetazama, pokea matokeo kwenye kizazi chako, kwenye biashara yako, kwenye mwili wako, kwenye kazi yako. My Lord, ndiyo, endelea kunena sasa. Kuna mambo Yesu anajidhihirisha mchana wa leo juu ya maisha yako, jioni ya leo juu ya maisha yako, usiku wa leo juu ya maisha yako. Mwambie Yesu asante, umejibu maombi yangu. Yesu asante, umeisikia maombi yangu leo, kwa kuwa neno lako linasema yale yote tunayoyaomba tukiamini tumeyapokea na yamekuwa ya kwetu. Asante Bwana, asante Mtakatifu. Ninaamini nimepona leo, nimebarikiwa leo, nimefunguliwa leo na nyumba yangu na mahusiano yangu na familia zangu na biashara yangu. Asante Mtakatifu, asante Jehova. Ndio, asante Bwana. Kuna watu wataongea kwa sauti hapa na malaika wataanza kupareti ndani yao.
Nafasi kubwa sana kwenye maisha yako. Yesu achukue nafasi isiyo ya kawaida kwenye maisha yako. Na ashukuriwe Mungu ndani ya moyo wako, wewe ambaye ukosi kitu cha kuongea mbele za Mungu wakati wingu limetufunika majira haya. Asante Mtakatifu. Amen. Utakaa mahali ulipo. Ongeza mikono yako kwa Yesu. Na Yesu atubariki sana.